Walikuwa wameshatoa tarehe 12. Leo mimi unaniuliza mtazamo wangu, nijibu nini dhidi ya mtazamo wa klabu ya Simba? Unaniulizaje mimi msimamo wangu dhidi ya msimamo wa klabu ya Simba? Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, tunawatii viongozi wenye mamlaka waliokuwa madarakani. Yes, yes, no. Hatuna majibu mengine zaidi ya majibu ambayo klabu ya Simba tayari wamejibu jinsi ya sakata la.
Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba baada ya kusogezwa mchezo mbele hawajasema chochote. Utulivu unaendelea, ukimya unaendelea kutanda.
Wewe nini unataka waseme? Unajua shida yenu nyinyi, mnaamini Simba wafanye kampeni kwenye mpira. Hatukuzaliwa hivyo.
Hamtaki kuwapa promo kwa mantiki hiyo.
Wenzetu walipotaka jambo lao walifanya kampeni. Walitengeneza mabango wakaweka kwenye magari. Wakatengeneza mabango wakaweka kwenye mabajaji. Wakatengeneza mabango wakaweka kwenye mafulana. Wakaweka slogan yao kama mchezo, wakasema sisi hatuchezi. Wakawa wanatembea barabarani na magoma kupiga. Sisi Simba ni taasisi yenye kujitambua na kujielewa. Simba ni timu ina wanachama watiifu na waadilifu. Simba ina wanachama wenye weledi. Tunaamini barua yetu ilikuwa na majibu tosha na namna ambavyo mechi ilivyokwenda kuhairishwa. Mlitaka tuandike mabango kama wao?
Kwenye kimya kimya, mziki wa Jmo
Mlitaka tupite barabarani tunapiga ngoma kama yule mzee kubwa jinga, mzee wa maokoto? Hatufiki huko. Sisi tuna busara. Sisi tuna hekima.
wanasema Kisugu kamdomo kameisha. Alitaka tatu za mezani kazikosa.
Waseme na wataendelea kusema, lakini ni wapi tuhusia? Batili huwa inaonekana kuliko ni haki. Batili inakuwa inajigamba kuliko haki. Batili inakuwa inawahi kuliko ni haki. Wache waseme. Hakuna kiumbe duniani kilichokuwa na jeuri kama Firauni, kwa namna ambavyo vita vilikuwa vinapigana na Nabii Musa, ndivyo. Kibaya zaidi, Firauni alikuwa na jeshi kubwa kuliko na Nabii Musa. Upo. Siku ya mwisho Firauni alikwenda kumzunguka Nabii Musa na jeshi lake. Mungu anamwambia, Mungu, mja wako naangamia. Mungu anamwambia haitawezekana kuangamia, chukua bakora yako, piga bahari na jiachia Nabii Musa. Kuna haki. Sifa ya batili kujiona anajua.
Lakini Young Africans wanaonekana wamefanikiwa katika hoja zao mpaka hivi sasa.
Wako watu watoto wao wanalisha nyumbani kwa hela za wizi, pia nao wanajigamba wamefanikiwa. Wapo watu wanaishi mtaani, kazi yake anakwenda kuibia watu, watoto wake wanakula mtaani, watu wanamuona kafanyaje, kafanikiwa, kafeli,
Kafanikiwa.
Wamefanikiwa, watoto sio wanakula.
lakini amekula hela za
Za wizi.
Haijalishi kufanikiwa ni kufanikiwa. Njia gani utakazotumia ili mradi umefanikiwa.
sio okay. Sawa, mimi nakubali, na ndio maana nikasema kuna haki na kuna batili.
Unawapongeza Young Africans. Kwa ushindi wa Young Africans ni wa batili.
Unasema wewe, mimi nimetoa tafsiri ya haki na batili.
Nataka nikuulize Mikoi Kisugu.
Nimesema hivi, kuna haki na kuna batili. Unakubali, unakataa?
Nakubali kuna haki.
Unakubali kuna watoto wengine wanasoma vizuri mashuleni kwa sababu tu baba zao na mama zao wanafanya kazi ambao si za haki. Unakubali?
Wapo wanaishi vizuri na basi.
Wanaishi vizuri, hawaishi vizuri? Kuna haki. Batili imeshinda.
Unataka kumaanisha nini? Mtani wako ameshinda kwa batili.
Batili imeshinda.
Vipi tarehe 25 utakuwa uwanjani Kisugu?
Na kwa uwanjani tarehe 18 Simba na Ken Gold Tabora. Kikubwa niombeni dua tu waandishi wa habari.
Kwa maana gani dabi ya Kariakoo Kisugu hautahudhuria?
Tarehe 18 moja.
Na nyinyi hamchezi.
Ngoja moja. Mwalimu amekaa darasani anasema moja.
Mbili.
Kwa hiyo tarehe inayokuja tarehe 18 Simba anacheza wapi?
Na Ken Gold Tabora
Kabla ya tarehe 25 na tarehe 18 anaanza ipi?
ya tarehe 18 na Ken Gold.
Tunakwenda Tabora kwenda kuisupport timu dhidi ya Ken Gold.
Lakini wanasema mashabiki wa Simba hivi sasa kinyonge sana.
Unatusemea sisi ni klabu bora katika klabu bora barani Afrika. Yawezekana ubora wetu kuna baadhi ya watu wasiutambue kwa sababu za interest zao, wenye mpira wao kwenye bara la Afrika. Na uwezekana haya yaliyotokea ni moja ya chachu ya kutuongezea sisi kupambana na kufanya vizuri kwenye bara la Afrika. Ngoja niwape hadithi moja 69. Kwa takwimu zenu nyinyi waandishi wa habari, Simba na Yanga nani kachukua ubingwa mara nyingi
Wa ligi kuu Yanga.
wa ligi kuu?
Yanga.
Tunakubaliana hilo? Kwa mtu akichukua ubingwa wa ligi kuu mara nyingi, Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, nani kashiriki mara nyingi kwa takwimu hizo? Nani kashiriki mara nyingi kwa takwimu hizo?
Yanga.
Tunakubaliana? Mbona unatikia kinyonge? Kwa takwimu za mtu amekuwa bingwa mara nyingi kwenye nchi, maana yake atakuwa ameshiriki mara nyingi kwenye mashindano ya klabu bingwa au shirikisho barani Afrika. Nani bora kati ya Simba na Yanga katika mashindano ya klabu bingwa au shirikisho katika bara la Afrika? Jibu. Na leo kama ukujibu unaondoka na kufukuza. Haki ya Mungu nakwambia, na Mungu nakuapia.
Dakika 6
Step by step. Tufike mahala lazima tutengeneze Watanzania wajue kupitia 69. Kweli sio kweli? Tunakubaliana kwa namna takwimu zenu nyinyi waandishi wa habari. Tunasema Yanga kachukua ubingwa mara nyingi wa bara, ndivyo sivyo? Maana yake Yanga ameshiriki mara nyingi kwenye mashindano yanaandaliwa na CAF. Sawa sawa sawa. Swali nauliza, nani bora kwenye mashindano ya CAF? Aliyeshiriki mara nyingi na aliyeshiriki mara chache? Nani bora?
Mnyama vizuri anafanya vizuri.
Simba,
Nini? Kwa nini Simba kashiriki mara chache anaonekana amefanya vizuri kuliko ni mtu ambaye alishiriki mara nyingi?
kwa sababu Simba ni bora Kisugu.
Eh? Nendeni mseme. Nendeni mzungumze.
Kwa maana hiyo ubora wa Simba uzungumzwe ama Simba apewe kipaumbele kiasi hicho.
Nendeni watu wajue. Yuko mwanadada mmoja mwanataarabu, simkumbuki nani yule, aliimba wimbo wake anasema aliyepewa
Kapewa. Aliyepewa kapewa.
aliyepewa kapewa. Tayari tumepewa, tayari sisi bora kwenye bara la Afrika.
Vipi ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara sasa mikoa Kisugu?